Nne za Kiafrika, Cushitic, Nilotic, Wabantu na Khoisan katika mikoa ya Manyara na Singida zipo hatarini kupoteza dawa na vyakula vyao vya asili kutokana na maeneo yao kuvamiwa na wafugaji pamoja na wakulima ambao wamekuwa wakifanya uharibifu wa mazingira yanayowazunguka, lakini pia uendeshaji wa uwindaji haramu katika maeneo hayo. Hivyo mbali ya kuhatarisha maisha yao, lakini pia zinaingilia ustaarabu wa maisha yao ya miaka nenda miaka rudi.
Katika kituo cha kiutamaduni kilichopo eneo la Haydom wilaya Mbulu, Channel 10 inakutana na makabila manne kutoka jamii kuu nne za Kiafrika ambao ni Wairaki kutoka jamii za Kushetiki, Wanyiramba ambao ni Wabantu, Hadzabe jamii ya Khoisan pamoja na Wadatoga kutoka jamii ya Nilotiki, ambapo wanaiomba serikali kupatiwa hati miliki ya maeneo waishio ili kusaidia kudhibiti maeneo yao kuendelea kuvamiwa.
Sisi tunataka tusaidiwe hati miliki kwa sababu hatuna hati miliki, tunanyanyasika na makabila ambayo yametuzunguka, na sisi tunataka tupate hati miliki kama makabila mengine.
Kwa sehemu tunakoishi tunakabiliwa na matatizo mengi tu, ikiwepo kuingiliwa na wafugaji alafu na wakulima. Naona hawa wakulima wenyewe wanafyeka miti ambayo hiyo miti sisi tunategemea kama chakula na mengineyo. Katika hiyo misitu tunategemea kupata dawa zetu za asili. Kama tutapata msaada ya kutengewa tu ardhi, kile mpango ardhi ambao serikali ilisema.
Latei Gregory Masai ni mbunge katika jimbo la Mbulu vijijini ambaye ni mzaliwa wa eneo hili.
Wahafidhi wako hapa ambao kweli maeneo yao ni makame mno, na naamini kutokana na elimu ambayo serikali imetoa na wale wamekuja hapa, utasema na makabila yote haya ambayo nimeyataja ili kufanya maendeleo.
Ili kuenzi tamaduni hizi, naibu waziri Anastasia Wambura anatoa wito kwa kituo hiki cha kiutamaduni.
Tuna azimio la Umoja wa Mataifa namba 249 ambalo Tanzania pia tulifanya makubaliano, tulitia sahihi azimio hili. Watanzania tunapaswa kuadhimisha hii siku katika maeneo yetu. Kwa hiyo ni vema sasa na sisi Haydom tuweze kutumia fursa hii, tamasha hili tuweze kutumia tarehe 21 mwezi wa 5 tufanye maadhimisho ya utamaduni kimataifa.
Kutoka hapa katika eneo la tarafa ya Haydom, kituo cha utamaduni wilaya Mbulu mkoa wa Manyara, mimi Elia Kimani wa Channel.